Na tukiendelea mbele ni kwamba hatimaye Hussein Mohammed ndiye rais mpya wa shirikisho la soka nchini FKF kufuatia kujiondoa kwa wapinzani wake kwenye raundi ya pili ya kinyang'anyiro hicho.
Naye naibu mwenyekiti huyo wa timu ya Murang'a Seal alipata kura 42 kwenye raundi ya kwanza, huku Doris Petra akijizolea kura 31 naye Barry Otieno kura 10 na kulazimu kurudi kwa raundi ya pili.
Na kulingana na sheria za FKF lazima rais ateuliwe kwa asilimia 50 ya wapiga kura, ambapo mshindi alihitaji kupata kura 46 kati ya 90.
Hata hivyo, wapinzani wake waliamua kujiondoa baada ya raundi hiyo.
Na hata hivyo wajumbe walilazimika kupiga kura kwenye raundi hiyo ya pili.
1, 2, 3.
Wanasema it's a fresh start.
A fresh start. Hongera kwake Hussein Mohammed na McDonald Mariga.